Hakuna ndagu mbaya, ndagu zote ni nzuri, zinaweza kufanya wewe kuwa tajiri, ukawa na mali, ukawa na pesa mpaka watu wakakushangaa. Je, wewe unahitaji kufika malengo yako, kuwa tajiri, unahitaji ndagu, kwa sababu ndagu ziko nyingi sana. Nimeshatoa madarasa yangu, nimeeleza kwamba ndagu za mafanikio ziko nyingi sana. Ndagu ziko nyingi, kuna ndagu za kuoza. Yule kuku anapokula mbegu, kadri ya zile mbegu anavyokula ndo kadri ya utajiri wako utakavyokuwa. Ndagu ziko nyingi sana, lakini kuna watu wengine wanakwambia kwamba ndagu ya kafara na kuna ndagu ya sadaka. Je, ili umeshawahi kusikia wewe kwamba kuna ndagu ya kafara na kuna ndagu ya sadaka? Nadhani umeshawahi kusikia lakini haujui. Nadhani umeshawahi kusikia kuna ndagu ya kafara alafu kuna ndagu ya sadaka, lakini wewe hujui ndagu ya kafara ni ipi na ndagu ya sadaka ni ipi. Vitu vyote hivi wewe haujavijua hii elimu kwamba sasa itakuwaje mimi nifikie malengo yangu yale ninayohitaji, kwamba sadaka ni ipi na kafara ni ipi. Wengi wanajiuliza hii ndagu ya kafara ni ipi na hii ndagu ya sadaka ni ipi. Nadhani ushawahi kujiuliza maswali mengi sana. Kuna watu wanajua kwamba ili ufikie malengo ndagu itakuja kubadilika, itaua watoto, itaua mke, itaua mama, itaua baba. Wengi wanadanganywa hivyo. Usichukue ndagu bwana, ndagu mwisho wa siku itakuwa ni mbaya kwako. Nani amekueleza na ndagu ni mbaya? Nani kakueleza kwamba ndagu atakufa mke, ndagu atakufa mume, ndagu atakufa mtoto, ndagu utakufa we mwenyewe? Elimu ndogo ya kutokufikiria, lakini nikwambie ukweli, hakuna ndagu inaua mtu. Kuna ndagu ya sadaka na kuna ndagu ya kafara. Hii ndagu ya sadaka ni ndagu ambayo sadaka zake zipo zinatakiwa kuzifanya. Hii inatokana na mzimu. Hii ndagu ya mizimu ya vudu, mizimu ya Zangbeto. Lakini pia kuna ndagu ambayo iko ndani kabisa, ni ndagu ya kafara. Ndagu ya kafara ni kwa ajili ya sacrifice, kutoa kafara. Kafara ya nini? Ni kafara ya kuchinja, kumwaga damu, kutoa kafara. Uwe tayari kufanya hiyo. Ndo kila mwaka kuna watu wanachinja, wanatoa kafara. Ushawahi kusikia kanda kaskazini? Kanda kaskazini, yani kuanzia Moshi, Arusha, Kilimanjaro, Babati, Singida, Dodoma, kuna watu wanachinja sana, wanatoa kafara, wanagawa minyama kwa watu, wanagawa nyama kwa watu. Nadhani watu wa kanda ya Ziwa hizi habari hawana, lakini kuanzia Singida, Dodoma, Babati, Manyara ndo kitovu, alafu kija Arusha na Moshi pale kuna watu kutoka nchi nyingine wanakuja kununua mbuzi, wanachinja, wanatoa kafara. Watu wanachukua mbuzi, wanachukua ng'ombe, wanaenda kutumia. Maswali haya watu wengi hawajiulizi tena, wanachinja kila siku. Mi sio muongo, kama kuna watu wanaangalia hii video, wewe uko Babati au unaangalia hii video uko Dodoma au unaangalia video uko Singida au unaangalia hii video wewe uko Arusha na Moshi, comment hapo chini. Je, hakuna watu ambao wanatoa kafara sana na wanagaia nyama? Yaani mtu akichinja anakugaia mbuzi mzima, mtu akichinja anatoa ng'ombe mzima. Kijiji kinakuwa chote kina nyama, watu wanachoma nyama wanakula, lakini huwezi kupewa ng'ombe mzima, huwezi kupewa mbuzi mzima, wewe unapewa kiumbe alishachinjwa na ukapewa. Sio ile miezi labda ya sikukuu. Kuna miezi ya sikukuu ya Eid, kuna miezi ya sikukuu labda sikukuu yoyote ile, lakini kuna siku ambazo sio sikukuu wala siku ambazo sio sherehe. Wao wanachinja kila siku, wanatoa kafara kila siku, watu wanachinja, wanapewa nyama. Hawa ni watu gani ambao ni watu wa Arabu? Hawa ni watu gani utambua? Hawa ni Wafilipino. Hawa ni watu gani? Ndakwambia hawa ni watu kadhaa, ni Waturuki. Wananunua ng'ombe, wananunua mbuzi, wananunua kondoo, wanachinja, wanawapa watu nyama wanakula. Wanachinja, wanawapa watu mbuzi, kondoo, lakini awe ameshachinjwa, aupewe mzima. Amka Afrika, kuna mambo yanafanyika, watu wanakuwa matajiri, wanatajirika. Ile ni miiko, ile ni miiko na njia ya mafanikio ya kweli. Kuna watu wanapata pesa kupitia kuchinja, kutoa kafara. Hivi mtu atoke huko aje Afrika anunue mbuzi na nyama achinje, Anagaia watu mifugo, wanachuna, watu wanakula nyama. Yeye anafaidika kitu gani? Kwa sababu ukiangalia kwa upande wa dini, sio dini. Dini labda kuchinja, kuna idi za kuchinja, kuna sikukuu za kuchinja. Nikizungumzia kuchinja sikukuu ya Idi, ni kafara zinatolewa, kwamba ni siku ya kafara day. Watu wanachinja kuanzia Maka mpaka Afrika nzima, duniani watu wanachinja, ni siku ya kichinjo. Kwa hiyo kafara au sacrifice imetolewa kwa njia nyingi sana. Kila mmoja anafahamu kwamba ili ufikie malengo, ili ufanikiwe kutoa kafara. Kwa hiyo hii neno kuchinja, unapomwaga damu, kuna viumbe vinavyokuja kuchukua ile damu, kwa sababu ushaingia maagano nao, rahisi kufanikiwa. Bila kutoa kafara, basi inaweza kukugharimu wewe usifikie malengo yako. Kwa hiyo ukija kuingia makubaliano ya kuchinja au kakubaliana kuchinja mbuzi au ng'ombe au kondoo ili ufikie malengo, unatakiwa ufikishe malengo yako yale yanayotakiwa. Wale jamaa wanachinja mbuzi wengi sana, wanachinja mbuzi wengi, ng'ombe wengi, kondoo wengi sana wanachinja. Mwingine kila siku ya Ijumaa, mwingine kila siku ya Alhamis. Waangalieni huko wanachinja makafara. Yale ni maagizo. Kuna watu wanafaidika kutumia hiyo kazi. Kuna watu ni multi billionaire, lot of money, ni kwa sababu ya kufanikisha mipango yao. Kwa hiyo hakuna kitu duniani kinaenda hivi hivi bila kuwa na elimu. Elimu ni kitu kizuri sana, inafanya watu wengi wanafanikiwa kupitia njia hizo.